Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua chaneli yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba wokovu wa binadamu haufai. Wokovu wa binadamu haufai. Na Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli akakuhudumie na mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaposoma kwenye Zaburi 60:11 mpaka 12, Zaburi 60:11 mpaka 12, maandiko yanasema, utuletee msaada juu ya watesi, maana wokovu wa binadamu haufai. 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Zaburi 60:11 mpaka 12, maandiko yanasema utuletee msaada juu ya watesi, maana wokovu wa binadamu haufai. 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwenye maisha usitumainie wanadamu. Kwenye maisha usitumainie msaada wa wanadamu. Kwenye maisha yako yote usitumainie msaada wa wanadamu. Usitumainie msaada wa wanadamu. Kwenye maisha usitumainie wokovu wa wanadamu. Pamoja na kuwa Mungu anaweza katumia wanadamu kutusaidia, pamoja na kuwa Mungu anaweza kainua watu, anatumia watu kutusaidia, lakini wewe usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Weka tumaini lako kwa Mungu, na Mungu atakuinulia watu sahihi wa kukusaidia. Mungu atakuinulia watu sahihi wa kukufikisha kule ambako Mungu alikuwa amekusudia kufika. Lakini wewe usiweke tumaini lako kwa Bwana. Wewe usitumainie wokovu wa mwanadamu. Wewe usitumainie msaada wa wanadamu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Maandiko yanasema tumtumaini Mungu kwa mioyo yetu yote. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Ni kweli kwamba Mungu anatumia wanadamu kutusaidia, lakini wewe mwangalie Mungu, alafu Mungu atakuinulia watu sahihi wa kukusaidia. Watu sahihi wa kukusaidia. Watu sahihi wa kukusaidia. Msaada wa wanadamu unaweza kuwa na masimango. Msaada wa mwanadamu unaweza kuwa na masimango. Mwanadamu anaweza kakusaidia lakini akakusema. Mwanadamu anaweza kakusaidia lakini akakusimanga. Na ndio maana weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu ana watu wengi. Mungu atainua, amesema kwamba nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndicho ambacho Mungu ameahidi. Ni kweli Mungu anatumia wanadamu, anaweza kutumia wanadamu kutufikisha kule, kutusaidia sisi kufikia kwenye hatima za maisha yetu. Lakini tumaini lako usiliweke kwa wanadamu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Alafu Mungu atakuinulia watu sahihi wa kukusaidia ambao hata utakapofanikiwa hawatakusimanga, hawatakusema tena vibaya, hawatakusema vibaya, bali watafurahia mafanikio yako, bali watamshukuru Mungu pamoja na wewe kwa ajili ya mafanikio ulionayo. Tunaposoma kwenye Mwanzo 14:22 mpaka 23, tunasoma habari za Abraham. Abraham alipotoka kupigana vita, alirudi na mali nyingi, alirudi na utajiri mwingi. Mfalme wa Sodoma akasema kwamba we Ibrahim, we nipe tu watu hao, chukua mali, chukua mali, chukua mali hizo zote, chukua mali hizo zote. Lakini unaposoma hii kwenye Mwanzo 14:22 mpaka 23, maandiko yanasema Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Nimemtajirisha Abraham. Ni kweli mfalme wa Sodoma alisema kwamba chukua mali zote, lakini Abraham alikataa, akasema siwezi kuchukua hata kitu kimoja.
Maana ninajua wewe unaweza kasa baadaye nitakapofanikiwa utasema kwamba mimi wewe utasema kwamba mimi ndio niliyemtajirisha. Kwa akamwambia mfalme wa Sodoma, baadaye utasema kwamba mimi nimemtajirisha Abraham. Kwa sitachukua kitu hata kimoja kati ya vitu ambavyo tumevichukua huko kama mateka, sitachukua hata kitu kimoja. Anasema usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Abraham hakumtumaini mwanadamu yoyote yule, tumaini lake aliliweka kwa Mungu. Usiruhusu mtu yoyote ile aseme nisingekuwa mimi, nisingekuwa mimi, nisingekuwa mimi, asingekuwa hivi alivyo. Usiruhusu mwanadamu yoyote yule. Narudia tena, ni kweli kwamba Mungu anatumia wanadamu, lakini tumaini lako liweke kwa Mungu. Alafu Mungu atakuinulia watu sahihi wa kukusaidia, ambao utakapofikia hatima ya maisha yako watafurahi pamoja na wewe, watamshukuru Mungu pamoja na wewe, hawatakusimanga, kwa sababu ni watu ambao Mungu aliwaandaa tangu misingi ya ulimwengu, ya kwamba watakusaidia wewe kufikia hatima ya maisha yako. Wokovu wa binadamu haufai, msaada wa wanadamu haufai. Maandiko yanasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Mungu ndiye alitusaidiaye, Mungu ndiye atusaidiaye. Weka tumaini lako kwa Mungu na wala usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Wokovu wa binadamu haufai. Weka tumaini lako kwa Mungu aliye hai, naye atakuletea watu sahihi wa kukusaidia. Tunaposoma kwenye Zaburi 27 anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yako na wokovu wako. Msaada wako ni katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wokovu wa wanadamu haufai, msaada wa wanadamu haufai. Weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu atakuletea watu sahihi wa kukusaidia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu anakuunganisha na watu sahihi wa kukusaidia wewe kufikia hatima ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote pale walipo watu ambao Mungu aliwaandaa tangu misingi ya ulimwengu, ya kwamba watakusaidia wewe kufikia hatima ya maisha yako, basi Mungu nakuunganisha nao watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote pale walipo, wasikie msukumo ndani yao kufika hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akuinulie watu sahihi wa kukusaidia kufikia malengo yako, kufikia hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia una marafiki zako unawapenda, washirikishe mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo basi injili ya Yesu Kristo inaendelea kusambaa kila kona. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.